Joyce Meyer alimwacha Mungu zamani sana na sasa hivi ameingia kwenye vyama vya siri vya kishetani. Labda nikupe mfano utakusaidia. Hebu angalia hii picha ambayo amepiga pamoja na Pastor Steve wa Elevation Church. Hilo pozi waliloweka linaitwa Skull and Bones, kwa maana ya fuvu na mifupa. Ni pozi linalotumiwa na waabudu shetani, lakini agenda iliyopo nyuma yake ni kumfanya mwanamke achukue nafasi ya mwanaume, alafu mwanaume awe shoga. Na anayesimamia hiyo agenda ni mungu wa kike anaitwa Nana, au kwa jina jingine Semiramis, na nilikufundisha habari zake siku ya 4 ya somo hili. Kwa hiyo unaposikia movement za haki sawa au usawa wa kijinsia, ufahamu ya kwamba haujatoka kwa wanadamu, lakini umetoka kwa hii roho ya kishetani inayoitwa Nana. Na usikie namna wanavyomwimbia.
Na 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 na. Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name?
Tuangalie jambo la tano ambalo ni mpango wa shetani wa kupoteza nafsi za watu kupitia mavazi. Na hapa nataka niwasaidie wanawake waujue ukweli, alafu wafanye maamuzi kwa ajili ya nafsi zao. Sasa hivi kuna wimbi la wanawake kuvaa suruali na huwezi kuwaambia kitu wakakuelewa. Wengine wanasema Mungu haangalii mavazi. Wengine wanasema mavazi ni utamaduni. Wengine wanasema Mungu anaangalia moyo. Kuna roho ya uasi imeingia ndani ya wanawake kwa namna ambayo utaongea yote watasikia, lakini ukigusa mavazi hawataki kusikia. Kwa bahati mbaya sana, hata baadhi ya watumishi wamekumbwa na hili wimbi la uvaaji wa suruali, na wengine wanavaa suruali wakiwa madhabahuni wanahubiri. Sasa kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu, watu unaowahubiria watakufuatisha wewe vile unavyofanya. Na wahubiri wengi wa kike hapa Tanzania na Afrika wameiga mtindo wa kuvaa suruali kwa wahubiri wa Marekani, na kigezo wanachotumia kuangalia ni ukubwa wa huduma na wingi wa watu. Kwa mfano, wengi wanamuiga Joyce Meyer kuvaa suruali na wamemweka Joyce Meyer kama mbadala wa Biblia. Haijalishi neno la Mungu linasemaje, wao wanamwangalia Joyce Meyer anasemaje. Haijalishi neno la Mungu linakataza nini, wao wanaiga kitu anachofanya Joyce Meyer. Akivaa suruali na wenyewe wanavaa, wakiamini kwamba kwa sababu ana kusanyiko kubwa la watu, basi yupo sahihi. Wanasahau ya kwamba njia inayoelekea upotevuni inapitwa na wengi. Joyce Meyer alimwacha Mungu zamani sana na sasa hivi ameingia kwenye vyama vya siri vya kishetani. Labda nikupe mfano utakusaidia. Hebu angalia hii picha ambayo amepiga pamoja na Pastor Steve wa Elevation Church. Hilo pozi waliloweka linaitwa Skull and Bones, kwa maana ya fuvu na mifupa. Ni pozi linalotumiwa na waabudu shetani, na nataka nikupe mifano ya picha itakayokusaidia kuelewa zaidi. Hiyo picha unayoiona hapo inaonyesha wajumbe wa shetani kutoka chama cha Freemason wameweka pose la Skull and Bones. Huyo ni Chadwick Boseman. Kwa wale wanaotazama filamu wanamfahamu kama aliwahi kuigiza kwenye filamu maarufu inayoitwa Black Panther iliyotoka mwaka 2018. Sasa huyu naye yupo kwenye chama cha siri cha kishetani, na ukiangalia hiyo picha unaona ameweka pozi lile lile la Skull and Bones. Huyo ni mwimbaji wa secular music anaitwa Donna Summer, na ameweka pozi lile lile la Skull and Bones. Huyo ni American rapper anaitwa Eminem, na ameweka pozi lile lile la fuvu na mifupa. Na huyo ni Ruby Rose, ni mwanamitindo na mwigizaji. Ukiangalia hiyo picha unaona ameweka pozi lile lile la kishetani la fuvu na mifupa. Na huyo ni Osiris, na ndiye wanayemwabudu, na unaweza kuona ameweka pose lile lile. Kwa hiyo unapomwona Joyce Meyer na Steve wameweka hilo pose, hawajaweka kwa bahati mbaya, wameweka kwa sababu wamejiunga kwenye vyama vya siri vya kishetani. Na kama bado una mashaka, Biblia imekataza kuchora tatuu.
Lakini Joyce Meyer amechora tatuu nyuma ya bega lake na nyingine ameichora mguuni. Na si kama amechora zamani kabla hajaokoka. Ameichora hivi karibuni akiwa na umri wa miaka 79. Na nimekuwekea picha hapo, unaweza ukaiona. Alafu angalia hiki kipande cha video alipokuwa anafundisha na kueleza habari ya tatuu alizochora, na watu wanamshangilia kwa sababu wameitoa mioyo yao kwake.
And so, long story short, 2 weeks ago, I got tattooed on my shoulder. I have a nice little cross back there, and it says, I belong to Jesus. And just for good measure, I put love on my foot to remind me to walk in love. And of course, Dave, he got a flag. What does it say? I can get it mixed up all the time. I trust in the Lord. So, okay, listen to this. Dave's 82 and got a tattoo. I'm 79 and I'm doing fine.
Sasa kwa nini nimemtaja Joyce Meyer? Nimemtaja kwa sababu wahubiri wa Afrika wanamtazama kama role model wao. Wanapima utumishi kwa kuangalia wingi wa watu na ukubwa wa huduma. Na wao wanamuiga kwa kuvaa suruali wakiamini kwamba wapo sawasawa na Mungu. Na waumini wanaiga kitu kile kile. Na ndio maana ukimwambia mwanamke aache kuvaa suruali, cha kwanza ataanza kukutajia majina ya watumishi. Anakuambia, mbona mchungaji fulani anavaa? Mbona mtumishi fulani ana huduma kubwa na hajawahi kusema kwamba kuvaa suruali ni dhambi? Ina maana Mungu hajasema naye? Ina maana Mungu amemuita kuokoa watu alafu ashindwe kumfunulia hiyo siri ili watu wapate kupona? Ingekuwa ni dhambi, Mungu si angemfunulia atuambie? Hapo ndipo watu walipofika. Hawalifuati tena neno la Mungu linasema nini, lakini wanawafuata watumishi. Hakika nakwambia, hautakosa mtumishi wa shetani atakayekutia moyo kwenye dhambi yako. Hautakosa mjumbe wa shetani anayeitwa mchungaji, anayeitwa mtume, anayeitwa nabii, anayeitwa mwinjilisti, anayeitwa mwalimu, ambaye hataacha kukutia moyo katika uzinzi wako. Shetani anao wajumbe wake kila eneo, mpaka kwa watumishi, anao watumishi wake. Kwa hiyo kama unatafuta mtu wa kukutia moyo ili ujisikie vizuri kwenye dhambi yako, utapotea. Utapotea, kuzimu inakuita, na utapotea, utaenda jehanamu. Ninakwambia ukweli utakao kusaidia. Usifuate watu kwenye dunia hii. Fuata neno la Mungu linasema nini. Usipoteze nafsi yako kwa kiburi cha uzima. Hakuna mtumishi aliye juu ya neno la Mungu. Hata kama ana mamilioni ya wafuasi, hayupo juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo usimkunje Mungu na kumweka chini ya mtumishi unayempenda wewe. Hiyo ni kufuru kubwa sana. Kama wewe unaamini kwamba watumishi wote wataenda mbinguni, basi unahitaji kusoma upya Biblia yako. Kwa taarifa yako, asilimia kubwa ya watu wanaopotea na kwenda kuzimu, asilimia kubwa ya watu wanaopotea na kwenda jehanamu, wanaenda kwa sababu watumishi wanaoijua kweli wamenyamaza kwa maslahi yao binafsi. Acha kabisa kuwaona watumishi kama ni Mungu, acha kabisa. Fuata neno la Mungu linasema nini. Asikudanganye mtu kwamba Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo ruksa kuvaa chochote unachojisikia kuvaa. Asikudanganye mtu kwamba Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo ruksa kutembea uchi ukitaka. Achana na huo ushetani. Hakika nakwambia, ukiifuata Biblia hautapotea. Kitendo cha mtumishi unayempenda kukaa kimya kwenye jambo kama hilo kinatakiwa kukupa mashaka kama kweli anaijali roho yako wewe. Nyakati tulizonazo, watumishi walio wengi hawakwambii ukweli kwa sababu wanataka sadaka yako. Au hujasoma kwenye Biblia kwamba siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha? Hujasoma kwenye neno kwamba siku za mwisho upendo utapoa? Anayekupenda atakwambia ukweli bila kujali kama huo ukweli utakufanya uvimbe na upasuke. Anayekupenda hawezi kukuona unaenda kuzimu Alafu yeye anakutia moyo na kukudanganya kwa hoja nyepesi kwamba Mungu anaangalia moyo. Unatakiwa kuamka kutoka kwenye huo usingizi mpendwa. Yesu anarudi. Kama mtumishi hakupi maonyo kwamba njia unayoipitia inaelekea upotevuni, achana naye, maana hana nia njema na maisha yako. Ukisoma kwenye maandiko, neno la Mungu linakataza mwanamke kuvaa mavazi yampasayo mwanaume. Na unaipata hii kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5a. Maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Sasa ni kitu gani kinafanya watu wawe wagumu kusikia? Ni kitu gani kinafanya wanawake wakatae kuonywa kwenye hili eneo? Ni kwa sababu ya roho ya kishetani iliyowaingia. Na watu wengi hawafahamu chanzo cha wanawake kuvaa suruali kilianzia wapi. Wengi hawajui kwa sababu hawafuatilii hivi vitu, wanaenda kwa kufuata mkumbo. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wanaiga bila kujua agenda iliyopo nyuma ya wanawake kuvaa suruali. Hii dunia tunayoishi imejaa ushetani mwingi kiasi ambacho usipokuwa na ufahamu wa nini kinachoendelea, utajikuta umepoteza haki yako ya kurithi uzima wa milele. Usipojua ushetani uliojificha duniani, utapoteza nafsi yako na utaishia kwenye ziwa la moto. Ngoja nikusaidie uelewe, ili kama kweli unayo nia ya kuponya nafsi yako, basi upone na uende mbinguni. Unisikilize. Chanzo cha wanawake kuvaa suruali kilianza kwenye agenda ya kishetani ya kumfanya mwanamke awe sawa na mwanamume. Wengi mnaofuatilia historia mnafahamu kuhusu harakati za haki sawa, lakini agenda iliyopo nyuma yake ni kumfanya mwanamke achukue nafasi ya mwanaume, alafu mwanaume awe shoga. Na anayesimamia hiyo agenda ni mungu wa kike anaitwa Nana, au kwa jina jingine Semiramis. Na nilikufundisha habari zake siku ya 4 ya somo hili. Kwa hiyo unaposikia movement za haki sawa au usawa wa kijinsia, ufahamu ya kwamba haujatoka kwa wanadamu, lakini umetoka kwa hii roho ya kishetani inayoitwa Nana. Na mojawapo ya mikakati ya kufanikisha agenda ya kumtoa mwanaume kwenye nafasi yake ni uvaaji wa suruali kwa wanawake. Kwa hiyo ukisikia wanasema suruali za kike, ufahamu kwamba nyuma yake kuna agenda ya kishetani inayotenda kazi. Hapo mwanzo wanawake walikuwa hawavai suruali. Wenenda kasome vitabu na uchimbue historia uone. Suruali zilikuja kusapoti agenda ya kishetani, na ilikuwa ina malengo machafu sana ya kumpa mwanamke nguvu na kumlegeza mwanaume. Na mwanamke wa kwanza kuvaa suruali duniani alikuwa ni Elizabeth Smith Miller, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1851, na alikuwa anasimamia agenda ya haki sawa na nguvu ya mwanamke. Na kuanzia hapo wanawake wote duniani wakaanza kuvaa suruali kama sehemu ya agenda ya kishetani. Ukiangalia hiyo picha utamuona Elizabeth amevaa suruali pana, lakini kadri miaka ilivyokuwa inaenda, suruali zikawa zinabadilika mpaka kufikia suruali za kubana unazoziona sasa, ambayo inamaanisha ya kwamba kiwango cha ushetani kimekuwa kikiongezeka kadiri miaka inavyoenda, na ndicho kinachomfurahisha huyu mungu wa kike anayeitwa Nana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, unapovaa suruali unakuwa unajiunganisha na agenda ya kishetani, lakini pia unavaa na roho ya uharibifu inayosimama nyuma ya agenda ya kishetani, na unakuwa unamfurahisha huyu mungu wa kike anayeitwa Nana. Ni aina ya mungu anayetukuzwa na watu wengi sana kwenye dunia hii, na waimbaji wa nyimbo za kidunia wamekuwa wakimtukuza kupitia nyimbo zao, na wanafanya hivyo ili kusukuma agenda ya kishetani ya kumfanya mwanamke awe kama mwanaume na mwanaume awe shoga. Na ndio maana ukisikiliza nyimbo nyingi utagundua zinataja maneno yanayosema Nana kwa kurudia rudia. Sasa hawasemi hayo maneno kwa bahati mbaya, wanayasema hayo maneno kwa sababu wanajua wanayemtukuza. Labda nikupe mifano itakayokusaidia kuelewa zaidi. Mwaka 2000 Waimbaji kutoka Kongo wanaofahamika kama Makoma walitoa wimbo uliopendwa na wengi unaotambulika kwa jina la Butu na Moi. Na wimbo unapoanza unataja maneno ya Nana kwa kurudia rudia. Ulianza kuamsha watu waliokoka zamani na kuona kwamba inawezekana mwanamke kuokoka na bado wakavaa suruali. Tangu kipindi hicho, wanawake wengi kutokea ukanda wa Afrika Mashariki walianza kuzoea kuvaa suruali hata kama wameokoka, bila kujua ya kwamba nyuma ya mambo yote kulikuwa na agenda ya kishetani imejificha. Hebu angalia hii picha. Huyo anaitwa Natali, ni mmoja kati ya waimbaji wa kundi la Makoma. Hebu hata wewe tumia tu akili ya kawaida. Hivi kweli huyu anavyoonekana hapo ni mtu anayeweza kukuimbia gospel uende mbinguni? Hiyo ndiyo maana ya Mungu haangalii mavazi. Wapendwa, hebu amkeni, fungukeni, muokoe nafsi zenu zisiende kuzimu. Sasa haya mambo yanamfurahisha Mungu wa kike anayefahamika kama Nana, na dunia nzima wanamwabudu huyu Mungu wa kike. Na nataka nikupe mifano ya video na usikie namna wanavyomwimbia.
Na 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 na. Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? Baby boy, you stay on my mind, fulfill my fantasy.
Getting jiggy with it.
Ninaamini umeona ushetani unaofanyika kwenye dunia hii. Sasa hivi unaweza kuona mtumishi wa Mungu wa kike anavaa suruali, halafu humwambii kitu. Ukimuonya leo, kesho anakuja amevaa inayobana zaidi. Yaani inakuwa ni kama vile anakomoa watu, kumbe anajikomoa yeye mwenyewe kwa ujinga na kukosa maarifa ya kujua anasapoti agenda gani. Acheni kuiga ushetani, kwa sababu hakika nawaambia, hakuna mwanamke yeyote anayevaa suruali ataenda mbinguni. Sijapitiwa, ngoja nirudie. Nasema hivi, hakuna mwanamke yeyote anayevaa suruali atakayeenda mbinguni. Haijalishi unawaambia watu umeokoka, haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi unatoa unabii, haijalishi nani anakutia moyo, mbinguni huendi. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu wa kike unayemfurahisha kwa suruali zako ndiye atakayepeleka nafsi yako kuzimu. Wanawake amkeni, kataeni huo ushetani ili muokoe roho zenu. Hakika nakwambia wewe unayenisikiliza, ukiona mtumishi anakutia moyo na kukwambia endelea kuvaa suruali kwa sababu Mungu anaangalia moyo, ujue huyo ni agenti wa kuzimu na furaha yake ni kukuona wewe unapotea. Sikiliza, ninapokufundisha hivi sitaki kitu chochote kutoka kwako wewe. Najilipua kukwambia ukweli ili hata kama utakasirika, lakini ukweli ndiyo huo. Tupo siku za mwisho. Kinachonisumbua mimi ni Mungu atanifanyeje nisipousema ukweli jinsi ulivyo. Tupo siku za mwisho wapendwa. Roho ya Mungu wa kike inawafanya watu wajikinai. Hawataki kuambiwa, hawataki kusikia na hawataki kuonywa. Unajua ni kwa nini watu hawabadiliki? Kwa sababu watumishi ambao Mungu amewapa kibali na neema ya kusikilizwa na watu hawakemei haya mambo. Wanaogopa wakikemea waumini watakimbia na sadaka zitakosekana. Lakini mpendwa, mimi nakwambia ukweli wa kukusaidia, maana tupo siku za mwisho na Yesu anarudi. Ukitaka kunichukia nichukie, maana kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake. Kama moyo wako umejaa chuki na roho mbaya, utawachukia wanaokusaidia. Na kama moyo wako umejaa hekima, utawapenda wanaokuambia ukweli ili kukusaidia. Mwanamke, kama unataka kupita kwenye lango la mbinguni, kaa mbali na kitu kinaitwa suruali. Hivi ni kwa nini hamtaki kumheshimu Mungu? Sasa hivi unaweza kwenda kanisani na suruali, lakini kukitokea msiba, huendi msibani na suruali. Hata huyo mchungaji wa kike anayehubiri amevaa suruali madhabahuni, kukitokea msiba hawezi kwenda kavaa suruali. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu anamwogopa marehemu kuliko anavyomwogopa Mungu. Anamheshimu marehemu kuliko anavyomheshimu Mungu. Tuambieni ukweli hapa, ukiitwa Ikulu na rais, huwezi kwenda umevaa suruali.
Utatafuta nguo nzuri ya kujisitiri ndipo uende kuonana na rais. Lakini kanisani unaenda umevaa unavyotaka, kwa sababu huna hofu ya Mungu ndani yako. Ile roho ya Mungu wa kike inapambana ili kumfanya Mungu aliye hai asipate heshima kupitia wewe. Ile roho ya Mungu wa kike inataka jina la Yesu litukanwe, na ndiyo maana hata uonywe vipi husikii. Yaani wewe huambiwi kitu chochote kuhusu suruali. Wakati umefika wapendwa, tuambiane ukweli, hakuna muda wa kubembeleza dhambi. Unataka kwenda mbinguni? Achana na suruali. Mimi sina hila na maisha yako wewe. Nakwambia ukweli utakao kusaidia kuokoa roho yako. Na ujumbe huu unaenda mpaka kwa wake za watumishi. Nyie wake za watumishi mnaovaa mavazi ya kikahaba, mmejikinai kupitiliza na hamwambiwi kitu kuhusu suruali. Hamwambiliki, hamuonyeki, hamshauriki, hamsikii, na mnavuta kundi la wasichana wadogo wanaowaiga kwa kufuata njia zenu. Nasema hivi, hizo nafsi zinazopotea kwa sababu yako, Mungu atakudai. Damu za hao mabinti wadogo wanaokuiga wewe, wakiamini kwamba wewe ni mke wa mtumishi unaenda mbinguni, kwa hiyo chochote unachokifanya kiko sawa, wanakuiga wewe. Ukitumbukia shimoni na wao wanatumbukia. Nasema hivi, Mungu atakudai, na hakika nakuambia, huo mlango wa uzima unaowafungia mabinti wasiuone, hata wewe mwenyewe hautaingia. Nasema hivi, kwa sasa hivi unaona sifa, watumishi waaminifu wanapaza sauti zao kukemea, unajifanya umeweka pamba kwenye masikio. Watumishi waaminifu wanakemea, lakini wewe unajifanya kama umeshaishinda dunia na kuiweka mikononi mwako. Hakika nakwambia, utakumbuka maonyo yote uliyoyapuuza. Biblia ilishasema dhambi ni tamu, lakini kwa kitambo. Hizo suruali ni tamu, lakini kwa kitambo. Hayo mavazi ya kikahaba ni matamu, lakini kwa kitambo. Mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Hakika nakwambia, siku zinakuja utakumbuka ushauri wote uliopewa na ukaupuuzia. Lakini kama tajiri alivyojuta akiwa kuzimu, na wewe utajuta sana siku hiyo, lakini utakuwa umeshachelewa. Waimbaji wa praise na worship, ni Mungu yupi mnayemvalia suruali wakati mkiongoza watu kumwabudu Mungu? Ni Mungu yupi mnayeita uwepo wake? Ni Mungu huyu katika Kristo Yesu, au ni yule Nana, mungu wa kike? Wengine mmejawa na mapepo mengi kiasi ambacho mkiambiwa muache kuvaa suruali, basi mnaamua kuvaa vinguo vifupi. Mnavaa nguo zenye mipasuo inayoacha paja lote nje. Hivi nani kasema watu wanakuja kanisani kuangalia paja lako? Haya mambo ninayosema yanatendeka na yapo makanisani. Labda nikupe mfano. Hebu angalia hii picha. Huyo unayemuona ni mchungaji. Sasa angalia nguo aliyovaa. Alafu anasema ameokoka na anaenda mbinguni. Na bado kuna wajinga watasema anawa-inspire. Angalia hii video.
You are blessed. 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 Say yes. Say yes. I receive it. I receive it. I receive it. Take it. Take it. Take it. Take it.
Hivi hiyo ndiyo maana ya Mungu kuangalia moyo? Hiyo ndiyo maana ya Mungu kuangalia moyo? Nyie watu nyie, nyie watu nyie, nyie watu nyie. Hivi ukienda mbele za Mungu unatakiwa kuwa sexy? Hivi ukisimama mbele kuongoza praise na worship unatakiwa kuwa sexy? Na hiyo sexy unataka ufanye na nani sasa ndani ya kanisa? Kwa nini mnaweka chukizo la uharibifu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai? Hivi wewe unayenisikiliza muda huu, umeonywa mara ngapi kuhusu mavazi na umeshupaza shingo? Kwa nini unakubali kuwa sehemu ya makufuru kwenye nyumba ya Bwana? Wewe ambaye una sikio la kusikia, tupo siku za mwisho, jiandae. Achana kabisa na ushetani unaoendelea. Mavazi asikudanganye mtu. Mavazi yanakutambulisha wewe ni nani. Mavazi yanakutambulisha ndani yako kuna roho ya aina gani. Vile unavyovaa inatuthibitishia ndani yako umebeba roho ya namna gani. Huyu Mungu wa kike Nana anapeleka watu kuzimu kila siku. Sasa hivi ninapofundisha hili somo, kule kuzimu kuna watu wanalia na kujutia, kuna watu wanalia na kusaga meno, kuna watoto wa kike wapo kuzimu saa hii wanalia na kuomboleza na kutaja majina ya mama zao kwamba mama, mama, wewe ndio umesababisha mimi kuwa hapa. Mama, wewe ndio umenileta huku, hukunikataza kuvaa suruali, hukunikemea kuvaa mavazi ya kikahaba, hukunifundisha kuishi katika utakatifu. Ole wangu, ole wangu, ole wangu. Kila mtu aliyekufa na kwenda kuzimu analia kilio chake. Wanakumbuka maonyo waliopewa na wakayapuuza. Wanalia na kuomboleza, lakini wameshachelewa. Hawana nafasi tena. Huo muda umepita. Imebaki zamu yako wewe kubadilisha maisha yako. Dunia imechafuka sana. Nilikwambia jana na narudia tena, achana na huu wokovu ulioingia sasa hivi, wokovu wa kisela. Nimekuonesha habari za Pastor Steve wa Elevation Church. Ni msela fulani hivi, anawadanganya muamini kwamba unaweza kuokoka na ukabaki na usela wako. Kumbe mwenzenu yupo kwenye vyama vya siri vya kishetani. Ukimsikiliza na kuinspire, ukimsikiliza na kufanya uone kana kwamba Mungu hajali tena kuhusu dhambi zako, lakini kumbe mwenzako ana agenda ya siri ya kishetani nyuma yake. Anakusanya maelfu na maelfu ya watu anapeleka kuzimu. Amkeni nyie, amkeni. Ni heri uonekane mshamba, lakini kichwani uwe na nywele zako alizokupa Mungu. Ni heri uonekane mshamba, lakini mikononi una kucha zako alizokupa Mungu. Ni heri uonekane mshamba, lakini uende mbinguni. Mimi ninawaambia, njia ya kwenda mbinguni sio rahisi kama mnavyofikiria. Wokovu sio mwepesi kama mnavyodhani nyie kwamba naweza nikawa vyovyote vile na nikaenda mbinguni. Ni heri watu wakuone umepitwa na wakati, lakini usikose kwenda mbinguni. Na ndiyo maana tunapaza sauti kama vile tumepungukiwa, ili usije ukatulaumu siku ya hukumu kwamba hatukukuambia ukweli. Inawezekana wokovu wa sasa ni wokovu wa kutembea uchi. Inawezekana wokovu wa sasa ni wokovu wa kuvaa suruali na mavazi yanayolitukanisha jina la Yesu. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu nakushauri, kataa hayo mambo. Huo sio wokovu, huo ni ushetani, na hakika usipotubu utaangamia. Mnaokata viuno kwenye Instagram huku mnalitaja jina la Yesu, acheni kufanya kufuru mnazofanya. Wewe huwezi kujikinai kwamba umeila dunia wakati dunia ndo inakumaliza wewe. Geuka utubu, kwa sababu parapanda inakaribia kulia, na usipotubu hakika utaangamia. Watumishi wenzangu, mahali popote pale mlipo, kemeeni dhambi. Msiridhike kuona watu wanakuja kwenye mikutano wamevaa kumtukuza shetani na hamuambii chochote. Kama Mungu amewaleta kwako, maana yake anategemea wewe ndiyo uwakemee. Ninaelewa watumishi wengi wanaishi kwa kutegemea sadaka, lakini ifike wakati kama mtumishi ujikane nafsi yako. Hebu amua kuwaambia watu ukweli, hata wakiondoka wote wakakuacha, hakika nakwambia Mungu hashindwi kukutunza wewe. Mungu hashindwi kukulisha. Waambieni watu ukweli, muda umeisha. Kunyamaza kwenu hakutawaacha nyie salama. Watu wakiangamia kwa sababu yako, na wewe utaangamia vile vile. Yesu anarudi wapendwa, na tumekaribia nyumbani. Nataka kutoa ushauri kwa wanawake. Inawezekana wewe kama mwanamke na inawezekana wewe kama mama umeshafanya maamuzi ya kwamba dhambi unazipenda na suruali huwezi kuziacha, lakini usiwafungie watoto wako hukumu uliochagua wewe mwenyewe. Wape binti zako uhuru wa kumchagua Yesu. Mnisikilize wa baba wote mnaonifuatilia muda huu. Kama una mtoto wa kike, usimruhusu kuvaa suruali. Mjengee msingi wa kumpenda na kumheshimu Mungu. Kama akiamua kukengeuka, akengeuke akiwa ameshatoka mikononi mwako na ana maisha yake anajitegemea, kwa sababu hapo Mungu hatakudai. Utakuwa umefanya kazi yako. Lakini maadam bado yupo chini ya dari yako, usimruhusu avae suruali. Iokoe nafsi ya binti yako. Anaweza asikuelewe kwa sasa, lakini kuna siku atakuja kukushukuru. Wanawake mlioolewa, msivunje sheria zilizowekwa na waume zenu za kuwalea watoto katika njia iwapasayo.
Mume wako akizuia mabinti wake kuvaa suruali, wewe usiwanunulie suruali na kuwavalisha kwa siri. Hiyo ni dhambi kubwa sana na unaweza ukakosa kwenda mbinguni. Biblia inasema wake watiini waume zenu katika Bwana. Kama mume wako anawafundisha watoto kuishi katika utakatifu, usiende kinyume naye katika hilo, kwa sababu ukimpinga katika hilo utakuwa unapambana na Mungu. Au hujui ya kwamba makosa unayofanya kwenye ndoa yanaweza kukufanya uende jehanamu. Mtii mume wako katika Bwana. Kama wewe huna mpango wa kwenda mbinguni, basi usiwazuilie watoto wako kuingia mbinguni. Kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe. Unajua, nimekufundisha, nimekuonya, nimekuelekeza, na sasa nanawa mikono yangu. Sina hatia, sina hatia, na hutanidai mbele za Bwana kwamba sikufanya kazi yangu kukuambia ukweli. Kama utahukumiwa, hutanidai mbele za Bwana kwamba nilinyamaza na nikakuacha upotee. Hutanilaumu kwa Mungu kwamba sikutumia karama na vipawa nilivyopewa ili kukusaidia uijue kweli ya neno la Mungu. Uwe mkubwa, uwe mdogo, mimi nimefanya kazi yangu niliyotumwa na Bwana Yesu. Sasa ni zamu yako kuchukua maamuzi, maana maisha ni ya kwako wewe. Hakuna atakaye kubebea mzigo wako. Kila mtu atabeba mzigo wake. Hakuna atakaye kutetea siku ya mwisho. Hata hao watumishi wanaokutia moyo na kukufanya uendelee kwenye dhambi, siku ya mwisho watajifanya kama hawakujui. Siku ya mwisho hawatakutetea kwa lolote. Utawajibika wewe mwenyewe kwa yote uliyofanya ukiwa hapa duniani.